الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل الرابع عقوق الوالدين. Na hapa kataja Sheikh حفظه الله orodha ya ahadith zinazohimiza kuwafanyia wema wazazi wawili na kutahadharisha sana kutokamana na kuwaasi wazazi wawili. Na tulifikia kauli al-musannif hafidhahu Allah, qala an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Na hapa atatutajia kisa baada ya kile kisa tulichokisoma jana, kisa cha Juraij al-Abid na yale yaliyompata kwa sababu ya kosa la kutomuitikia mama yake alipomuita akiwa katika ibada yake ya swala, na kama tulivyotaja ni swala ya sunna. Tukataja kuwa kama vile dua ya mzazi akimuombea mtoto wake, ima akamuombea kheri au akamwapiza, dua ile hairudi, bali Allah subhanahu wa ta'ala huikubali. Kadhalika mtoto akiwa mwema kwa wazazi wake, basi yeye pia dua yake anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hamrudishi. Na hilo Sheikh hafidhahu Allah hapa akataja akasema, وفي مقابل ذلك أو في مقابل هذا فإن بر الوالدين سبب لإجابة دعوتهما له. Kule kuwafanyia wema wazazi wawili ni sababu ya kukubaliwa dua yao wanapomwombea yeye, wa sababun liijabati du'a albarri bihima linafsihi. Kadhalika ni sababu ya yule anayekuwa mwema kwa wazazi wake wawili kukubaliwa dua yake anapojiombea nafsi yake. La siyama fi daf'i albala'i wa kashfi alkurba au kashfi alkurab, zaidi anapomwomba Allah amuondolee balaa na majanga. Ana Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, shahidi wa hayo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: بينما ثلاثة نفر يتمشون أخذهم المطر. Kulikuwa na watu watatu watembea. Katika hali ya kutembea katika matembezi yao, ima katika safari au ikawajilia mvua, mvua ikanyesha. Faawau ila gharin fi jabal, wakakimbilia kujificha na ile mvua katika pango kwenye jabali. Wakaingia kwenye lile pango wakakaa ndani. Fanhattat ala fami gharihim sakhratun min aljabali fantabaqat alayhim, likaanguka jiwe kutoka katika lile jabali likaziba ule mlango wa lile pango. Ikawa lile pango wako ndani na mlangoni kumeanguka jiwe kubwa ambalo hawawezi kulisukuma kwa mkono, hawana nguvu ya kuliondoa, likaziba ile njia.
Faqala ba'dhum li ba'd, wakaambizana wale waliokuwa ndani watatu baadhi ya wao kwa wengine kusema, unzuru a'malan 'amiltumuha salihatan lillahi fad'u Allah ta'ala biha la'alla Allah yafrujuha ankum. Hakuna njia nyingine, hamna nguvu ya kuweza kujinasua katika hili mlilonalo. Kila mmoja atizame amali njema aliyoifanya kwa ajili ya Allah kwa ikhlas, basi na amuombe Allah kwa amali yake njema kama hiyo, huenda Allah akatuondolea ili jiwe, akatupa faraja tukatoka. Na hii ni mojawapo wa aina za kutawassal na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mja kujikaribisha kwa Allah kwa amali njema alizozifanya kwa ajili ya Allah. Kama kwa mfano katika aya suratu Al Imran, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-imani an aminu bi rabbikum faamanna Rabbana faghfir lana dhunubana. Kwa kaomba maghfira kwa kupitia amali ya iman walioamini mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa na hapa pia kuna kutawassal kwa amali njema, na ziko njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametufundisha za kujikaribisha na Allah. Katika tawassul ambao ni mashruu ni mja kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina na sifa tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Waweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili walilifahamu mitume wa Allah. Kama kwa mfano Zakaria alayhi salatu wassalam, alipokuwa kila akiingia kwa Maryam katika sehemu yake ya ibada, hukuta chakula pale, matunda ambao si msimu wake. Wajada indaha rizqa. Qala ya Maryam anna laki hadha, wewe watoa wapi hizi? Yeye kama msimamizi wake na wajibu wa kujua. Qalat huwa min indi Allah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hii ni katika karamati al-awliya. Allah alikuwa akimletea yale matunda msimu ambao si wake. Kwa makhurafi kama huyu ataitwa wali, akifa kaburi lake lijengewe kisha watu wamuombe. Lakini mitume hawakuelewa hivyo. Huyu Maryam alayhi salam alipomwambia Zakaria alayhi salam, qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hapo hapo Zakaria akasema hunalika daa Zakaria rabbahu. Hapo hapo Zakaria aliposikia jawabu hilo, hapo ndio akamuomba Mola, yani yule aliyempa huyu si pia aweza kunipa mimi? Kwa nini niombe maiti ama niombe nini wakati yule aliye na uwezo wa kila kitu aweza kunipa? Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka anta sami'ud du'a, au innaka sami'ud du'a, innaka sami'ud du'a. Kwa sifa ile ya kusikia dua ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaomba kupitia sifa hii Allah na yeye ampe kizazi chema. Allah subhanahu wa ta'ala akampa Yahya. Ona mfano huu namna gani mitume walielewa namna ya kutawassal kwa Allah kwa majina na sifa za Allah tukufu. Kadhalika waweza kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua ya yule ambaye waona kuwa dua yake yakubaliwa katika watu wema, akuombee dua akiwa yuko hai. Masahaba walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kisa cha yule bedui aliyekuja Mtume sallam akhutubu siku ya Ijumaa, akamtaka Mtume sallam awaombee dua kuwa mvua imekatika, hali mbaya, ukame. Ya Rasulullah, ud'u Allah lana.
Tuombee Allah subhanahu wa ta'ala atuteremshie mvua. Mtume sallam akanyanyua mikono yake akaomba mvua, hapo hapo mvua ikafanya nini? Ikanyesha. Lakini baada ya kufa kwa Mtume sallama hakuna sehemu yoyote sahaba yoyote alikwenda kumuomba Mtume sallama baada ya kufariki. Hakuna kitu kama hicho kabisa. Asikudanganyeni khurafi yoyote akamwambieni kuwa nendeni katika kaburi la mtu fulani pale, ukimwambia atakufanyia jambo, au mwambie akuombee, ukatawassal kupitia nani? Maiti huyo akupeleka katika dini ya nani? Ya Abu Jahal, wale wanaosema haulai shufaauna inda Allah, wale ndio walikuwa wakifanya hivyo. Innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Wengine huwaomba na wengine hutawassal kupitia maiti, na vyote hivi viwili nini? Ni shirk akbar inayomtoa mtu katika Uislamu. Kwa tufahamuni baina ya tofauti baina ya tawassul mashru' na tawassul mamnu' bila taassub. Kama wewe pia ni khurafi na kuna sihi, kuna kitabu kizuri sana cha Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala chaitwa At-Tawassul Ahkamuhu wa Anwa'uhu, nenda kakisome. Tupilia mbali taasub yako, nenda kakisome, kwa sababu pale amezungumza kwa dalili Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi. Naweza kusema tu kwa haraka haraka kitabu ambacho ni mukhtasar, si kikubwa, kidogo hivi, waweza kusoma kwa siku mbili ya tatu ushamaliza. Wallahu a'lam, sijui kama kuna kitabu kimezungumza kwa uzuri kabisa kwa mukhtasara suala la tawassul kama kitabu cha Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Nenda kipitie, soma, utapata faida kubwa sana ndani yake. Haya ndio eleza kwa kifupi tu, na mengine mengi na shubuhat wanazozitumia makhurafi katika kuwatia watu kwenye shirki pia amezitaja na majawabu yake pale ndani utapata. Qala, kwa hivyo hawa wakaambizana kuwa kila mmoja aombe kwa amali yake njema aliyofanya lillah. Faqala ahaduhum, mmoja wao akasema, na hapa ndio mahalu shahid, Allahumma innahu kana li walidani shaykhani kabiran, ewe Mola wangu, nilikuwa na wazazi wawili walikuwa watu wazima katika umri, watu wazima wazazi wangu. Wa mraati, na mke, waliya sibyatun sigharun ar'a alayhim, na nina watoto wadogo, na huyu bwana alikuwa ni mchungaji na hawa wako chini yake, akiwa yeye ndiyo sababu ya kuwaletea wao kile wanachokihitajia katika riziki yao. Fa idha arahtu alaihim halabtu, kwa alikuwa akichunga, akija jioni na wanyama wake wakamua maziwa. Fabadatu biwalidayya fasaqaituhuma qabla baniya, kisha huanza na wazazi wangu mwanzo, nikishawanywesha wazazi wangu yale maziwa ndiyo nafuata nani? Watoto wangu ni wape. Kinyume na ilivyo leo kwa watoto wengi sana, vijana wengi, akishaoa mtu ni kama ameozeshwa akapewa na talaka tatu awape wazazi wake, hataki kujua jambo la wazazi wake wala habari nao hana. Yeye sasa ana familia yake, I've got my own family to look for, Kiingereza kingi. Yeye ana familia yake, hajali wazazi wake kabisa. Akienda kwenye supermarket kununua vitu, yeye hafikirii kabisa kuwa kuna hata kama basi maziwa ama mkate mmoja tu hivi kidogo, enda akamnunulie mzazi wake, hata kama hahitaji basi anamkumbuka. Hafanyi hivyo, habari hana yeye, potelea mbali, kama ndala na njaa, ndala na vipi, hata kujua. Lakini huyu bwana alikuwa mwanzo akiwatanguliza nani? Wazazi wake, kisha ndiyo familia yake. Usilale, utakuuliza maswali. Sio siku hizi maswali, kilala utatupiwa swali kama huyu hapa. Usilale walala. Haya, qala Wa annahu naa bi dhata yawmin ash-shajar, siku moja alikwenda kulisha wanyama wake, lakini sehemu ya mbali, kwa mbali, lishe ya wale wanyama ikawa mbali. Falam ati hatta amsaitu, hakurudi mpaka ikawa imeingia jioni na usiku ushaingia sasa. Fawajadtuhuma qad nama, nikawapata wazazi wangu washalala, fika nyumbani washalala. Fahalabtu kama kuntu ahlubu, nikawakamua maziwa wanyama wangu kama ninavyokama kawaida. Fajitu bilhilabi faqumtu inda ru'usihima akrahu an uqidhahuma min nawmihima, kaja na kile chombo alichochukua maziwa ndani yake. Akifika pale wamelala wazazi wake, akachukia kuwaamsha. Kule kuamsha akaona kama nitawasumbua. Wa akrahu an asqiya as-sibyata qablahuma, na upande wa pili nachukia niwalishe watoto wangu niwanyweshe kabla ya wazazi wangu. Yani huyu bwana alikuwa ni kikweli, yani wazazi wake amewaweka mbele. Na yeyote anayefanya hivi wallahi hawezi kupata shida katika maisha yake. Haiwezekani kupata shida katika maisha yake. Mtu ambaye ni mwema kwa wazazi wake apate shida. Jamani, sisi tushindwa bwana. Kuna watoto wa Kiislamu bana majabari akhi kwa wazazi wao, waovu kweli kweli. Hebu niwaulize nyinyi, kama ushawahi kutangamana nao mabaniani baniana wa makafiri, wajua vile waishi na wazazi wao? Yani Muislamu ashindwa na baniani bwana. Baniani anavyomtukuza mzazi wake na kumfanyia wema na nini, wamuona Muislamu bwana ashindwa na mtu baniani, si Muislamu, amshinda, amfanyia wema mzazi wake, amheshimu mzazi wake. Kisha utawasikia wakisema bwana, kama wengine washatangamana tangamana sasa wasema iko baraka kwa wazazi, kama wafanyia vizuri baraka iko. Wajua kuwa kuna baraka, sio kwa wao kuwafanyia wema wazazi wao. Sisi hatujui. Waweza kumuona kijana wa Kiislamu balaa tupu shekh, alafu tena baya zaidi awe yule mzazi amfanyia kila aina ya wema na yeye amfanyia kila aina ya uovu. Asubuhi akiamka ashapikiwa, ashafanyiwa nini, nguo zake afuliwa, apigiwa pasi, afanyiwa kila kitu, afanyiwa kila kitu afanyiwa. Kisha hakuna muovu kwa wazazi wake kama yeye, ambapo akitolewa tu, akifukuzwa pale nyumbani kwa yule baba siku hiyo akasema bwana toka hapa, nenda zako tafute maisha yako kwingine. Taka viazi vya karai hakuna tena, taka viazi vya karai. Mara ghafla tuamona mbakia kichwa tu hivi, hana lolote. Kumbe ulikuwa huwezi eh? Sasa kiburi chako nini wewe kuwafanyia wazazi wako na huna lolote uwezalo wewe? Mzazi akufanyia kila aina ya kheri, wewe umfanyia uovu. Sasa huu mfano mzuri sana. Huyu bwana alikuwa hataki mchezo katika kuwatanguliza watoto wake aliowazaa juu ya nani? Juu ya wazazi wake. Mwanzo wazazi, namba moja wazazi, kisha ndio watoto. Qala wasibiyatu yatadaghawna inda qadamayya, yani wale watoto wamng'ang'ania, wamlilia, wataka nini? Wataka maziwa, wana njaa, lakini hakujali hilo. Falam yazal dhalika da'bi wa da'bahum, yani hali yangu ilikuwa hivyo na hali yao, hatta talaa alfajr, mimi nimesimama na wazazi wangu wamelala mpaka alfajiri ikapasuka. Nimesimama tu hivi na maziwa. Walipoamka ndio wakano, kisha ndio watoto wangu wana usiku mzima. Acha kutoa macho hivi, mtu amfanye hivyo, amfanye hivyo. Waweza kuona mzazi wako ameweka chakula chake jikoni pale, ukaingia hivi ghafla ukakipiga fu kile mbali, haina neno, nitamwambia ninakula mimi. Kisha kweli ukimwambia kula, yufurahi yule mzazi, mwanangu mkula, mashaallah, nafurahi bwana, umpata nafsi ya kula. Wallahi alazim, waweza kufanya hivyo na akakufurahia mzazi wako, afurahi sababu mtoto wake, alafu waje kumlipa uovu bwana. Qala fa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik Fafruj lana minha furjatan nara minha as-samaa. Ya Allah, ikiwa wajua kuwa mimi nilifanya hivyo kwa ajili ya kutafuta uso wako na radhi zako na kwa ikhlas kwa ajili yako, kwa ajili ya uso wako ya Allah, basi tupe faraja kidogo, tufungulie hapa angalau tuione mbingu. Fafaraja Allahu au fafaraja Allahu minha furjatan, Allah akaweka nafasi katika lile jiwe hivi kwenye kile ule mlango wa pango. Farau minha as-samaa, wakaona mbingu. Sasa waona nje, yani angalau ile pumzi, upepo waingia ukitoka. Waqala al-akharu, na mwingine, mahalu shai tushaimaliza, lakini hadithi ndefu, acha tuendelee na huko kwingine. وقال الآخر اللهم إنه كانت لابنة عم أحببتها كأشد ما يحب الرجال النساء. Mimi nilikuwa na binti ya ammi yangu nikimpenda mno kuliko vile mwanamume humpenda mwanamke, nimpenda sana, ana mahaba na binti ya ammi yake. وطلبت إليها نفسها فأبت حتى آتيها ب100 دينار, nikamtaka kinyume na nafsi yake akakataa, nikamtaka akanikatalia mpaka nimletee dinari 100. Na katika riwaya nyingine alipatwa na shida akaja kwake, ikawa ile nafasi ameitumia kuwa nitakusaidia na hizi dinar 100, lakini kwa sharti unimakinishe mimi juu ya nafsi yako. Qala fata'ibtu hatta jama'tu 100 dinar, nilipata tabu nikakusanya dinari 100. Fajituha biha, nikamletea. Falamma waqa'tu baina rijlaiha qalat, niliposimama baina miguu yake akaniambia, ya Abdullah ittaqillah, ewe mja wa Allah, mche Allah, wala taftah alkhatam illa bihaqqihi, bimaana usivunje ubikira wangu isipokuwa kwa haki yake. Yani ingelikuwa umenioa kisha ndio ukaingilia katika jambo hili. Faqumtu anha, yule bwana akasema, alivyosema maneno yale nikasimama pale pale nikaondoka na nikamwachia kile nilichompa kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika fafruj lana minha furjatan fafaraja lahu. Ikiwa wajua ya Allah nilifanya hivyo kwa ajili yako, basi tuwekee nafasi katika hili jiwe, yani songeza zaidi hili jiwe. Allah akalisongeza tena, nikasongea tena, lakini bado hawezi kutoka. Haya watatu, nafikiri tukikamatwa sisi leo hapa tuafilia mbali kwenye lile pango. Basi hizo dua tu, tukaambiwa haomba kwa amali yako, una kipi cha kuomba nacho leo hivi sisi tulivyo madhaifu katika amali? Nani ana kitu pengine za kusema labda hiki nikiomba nacho hiki labda awe bakia ni uombe tu dua tu, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakurehemu basi utafunguliwa. Nasema basi kwa amali yako uliyoifanya, ikiwa unaifanya lillah katika asri hii ya ma Facebook na nini, yani watu wamekuwa kila wanachokifanya wakifanya nini, riaan wa sum'atan, riaan wa sum'atan. Yani watu wamekuwa waishi katika maisha yao na kujionyesha. Sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi utawapata watu kwa namna hiyo. Yani hakuna amali ya kheri yoyote mtu ataifanya isipokuwa ataka watu wajue kuwa ameifanya. Hana zile amali ambayo ni baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa chache pengine kama zipo basi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu yahdiyana. وقال الآخر اللهم إني كنت استأجرت أجيرا بفرق أرز. أنا amempa mtu ajira kazi kibarua, kisha ampe sehemu katika nini, mtele, ndio ajira yake hii. Falamma qada amalahu qala a'tini haqqi, alipomaliza kazi yake akaniambia nipe haki yangu. Fa'aradtu alayhi faraqahu faraghiba anhu, kampa ile sehemu yake, bwana hii ndio haki yako, kama ni kilo moja kilo mbili, akaiwacha kenda zake. Qala falam azal azra'uhu hatta jama'tu minhu baqaran wa ri'aaha, Kawa nakusanya tu ile ule mtele wake ule nikaupanda na lima, nikiupanda na lima, nikanunua ng'ombe. Na katika riwaya kuwa alinunua na watumwa, akawa na mbuzi na ng'ombe, wanyama wakawa wengi. Fajaani faqala ittaqillaha wala tadhlimni haqqi, akaja akaniambia mche Allah baada ya miaka, usinidhulumu haki yangu, nipe wewe na kudai wewe, hukunipa haki yangu siku zile. Qultu idhhab ila tilka albaqari wa ri'aiha fakhudhha. Ona wale ng'ombe wale, na kulikuwa na watumwa wenye kuwachunga wale ng'ombe na mbuzi na nini, katika riwaya nyingine wanyama wengi. Akamwambia ona wale abid watumwa na wale ng'ombe wale wote wako. Faqala ittaqillaha wala tastahzi bi, mche Allah usinifanyie istihzai, mimi najua kitu changu ninachokidai kiasi gani. Faqultu inni la astahzi'u bika, wallahi mimi sikufanyi mzaha, ili ni mali yako. Khudh dhalika albaqar wa ri'aaha, wachukue wote, wachungaji na nini na ng'ombe wale wote wako, chukua nenda nao. Fa akhadhahu fadhahaba bihi, jamaa hakubakisha hata ng'ombe mmoja, akawachukua akaenda nao. Hii amana mafikiri ni mchezo hii? Yaani mtu kuwa mwaminifu kiasi si mchezo. Ilikuwa iwaweza kusema kwani ilikuwa kilo ngapi wewe wanidai? Kilo moja, hatakuwa kilo moja yako mtele nenda nayo, atakuwa na mdhulumu? Si kilo moja tu wanidai. Akampa ile bwana akaenda nao. Fa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika ibtigha wajhika fafruj lana ma baqiya. Ya Allah, ikiwa wajua nilifanya hivyo kwa ajili yako, kwa ajili ya uso wako, basi kile kilichobakia tufungulie. Fafaraja Allahu ma baqiya, Allah akawafungulia kile kilichobakia, wakatoka watembea. Walhadith muttafaqun alayhi. Qala الشيخ حفظه الله: فأحد هؤلاء الثلاثة كانت وسيلته في دعائه لتفريج هذا الكرب بره بوالديه الشيخين الكبيرين. Mmoja katika hao watatu ilikuwa kujikaribisha kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika dua yake, ili Allah awape faraja na aondolee lile jiwe katika lile pango, lile janga liwaondokee, ni ule wema wake aliyowafanyia wazazi wake wawili watu wazima, ikawa ni sababu ya Allah kumkubalia dua yake. Utakubaliwa dua yako kijana, kuwa mwema kwa wazazi wako, kuwa mwema kwa wazazi wako, sababu Mtume sallama ashakwambia ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi ya Allah iko katika kuridhia wazazi wawili. Ikiwa wazazi wako wawili wamekuridhia wewe, Allah yuko radhi na wewe, na Allah akiwa radhi na wewe, ukimwomba hatakurudisha maadamu yuko radhi na wewe. Kuwa mwema kwa wazazi wako, unapopatwa na shida ukimwomba Allah, Allah atakukubalia maombi yako. Bali wakati wote unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa unachokiomba. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.